Okay, karibuni sana kwa video yangu nyingine. Yaani leo tunaenda kuangalia website ambayo inaweza kukupa zaidi ya $5 kwa siku. Jina langu naitwa Jmax, na kama ni mara ya kwanza kufika hapa usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya kila video tunaachia hapa Maxtech. Kama nilivyokuambia, tunakwenda kuangalia website kwa jina la clixsense, ambayo hii website inaweza ikakupa extra cash online. Sasa hii website inalipa watu kwa kufanya survey, cash offers na figure eight task na pia referral. Sasa nitaenda kuelezea moja baada ya moja. Kama unavyoona, hii website ni ya zamani kidogo, imeanza kufanya kazi mwaka 2007 na imelipa watu zaidi ya milioni 4. Na kama unavyoona pia inaubia na makampuni mengi sana. Makampuni mengi haya yote yanayopita hapo ni makampuni ambayo yanaubia na hii clixsense. Sasa kama ndo mara ya kwanza kufungua hii website, itabidi sign up, utaandika hapo jina lako la kwanza, la pili utaandika email yako na password yako, utaweka tiki hivyo viboksi na kisha utajoin. Ukiandika join now, basi watakutumia email ya verification. Ukisha jiverify basi utakuwa mmoja wao. Sasa mimi kwa kuwa na account nitaenda kwenye sign in, nita sign in ili nionyeshe account yangu. Kama unavyoona sasa na sign in, na hii ndio account yangu kama unavyoiona, na mpaka sasa hivi na $1.31. Nimefanya offers mbalimbali na figure eight task mbalimbali. Sasa nitaonyesha jinsi ya kufanya hadi kutengeneza hiyo hela. Sasa hapa hivi paid survey sitaziongelea hizi paid survey kwa sababu survey hazitumwi sana nchini kwetu Tanzania, kwa hiyo survey hazifanyi kazi sana. Nitaongelea offers, cash offers ambazo hizi hapo unaweza ukazifanya kwenye simu yako. Unaweza ukaingia kwenye website kwenye simu yako na ukazifanya hizi offer. Sasa kuna offer nyingi, nitaongelea moja ambayo hii ni offer Tolo. Offer Tolo ni moja ya offer ambazo zinapatikana kwenye hii clixsense. Sasa ngoja nifungue muone jinsi ya kuifanya. Kama unavyoiona hapa kuna magame mbalimbali na apps mbalimbali ambazo utatakiwa uzidownload na utafuata masharti ukisha download. Kama unavyoona hilo ni game la War Robot ambapo umeambiwa download afu ufike level ya 5 ambapo utalipwa clixsense 28. Na kama hapa hivi kuna game ya Airtel Sport, hapa amekwambia submit your phone number, confirm the pin code, then unalipwa clixsense 4. Kuna Easy Poly, kuna yani ni apps mbalimbali na offer mbalimbali ambazo unaweza ukaziofa hapa hivi kwenye offer Tolo. Offer zipo nyingi, labda ngoja nifungue na nyingine muone, ambayo ni Kiwi War, na yenyewe ni moja ya offer ambazo zinapatikana hapa clixsense. Kama unavyoona inafunguka hapa hivi, kama unavyoona kuna offer nyingi. Hiyo ni offer ambayo unaweza ukapata clixsense moja ambayo ni kusign up tu kwenye account mbalimbali. Haya, kuna hapo offer ambayo inaweza kukulipa hadi clixsense 1000 sawa na $10 hiyo. Offer zipo nyingi, sasa ni wewe ni kuzichukua na kuzifanya hizo offer na kisha unalipwa. Sasa hebu tuangalie njia nyingine ambazo unaweza kupata pesa kwa hii clixsense, ni figure eight task ambayo mimi huwa napenda kuifanya. Sasa kama unavyoona hii ndo page yake. Sasa ukishaifungua inakuletea kitu kama hichi. Sasa hebu tushuke chini. Kama hizo zote ni offer ambazo zipo hapa, na hizo offer zinaenda kilevel. Sasa kadri unaofanya offer nyingi ndio level inavyozidi kupanda. Na kama unavyoona malipo kwa task ni yanatofautiana. Task nyingine unaweza kulipwa senti 1, nyingine senti 3. Sasa Ni kutokana na task unayofanya. Kama unavyoona hapa hivi kuna watu mbalimbali ambao wanafanya hizi task. Kama unavyoona watu wa India kwenye top workers. Kama unavyoona huyo leo masaa 24 ameshafanya ofa kama 671. Ya, kama unavyoona sasa, na hapa kuna weekly contest ambao sasa kila wiki top 10 wanaofanya hizo ofa, yani top 10 ya wanaoingia top 10 kwa kufanya hizo ofa wanalipwa $100. Sasa hebu tuende tuone matokeo ya wiki iliyopita. Ya wiki iliyopita kama unavyoona aliongoza wa India ambaye alifanya ofa 2526. Sasa kama unavyoona huyu ni wa kwanza na wa pili alifanya ofa 2038. Sasa kama unavyoona hii column yote ya watu walio wa wiki iliyopita walilipwa $100 kwa kufanya hizo ofa, na kama unavyoona washindi wengine kwa wiki zilizopita walikuwa wengi kweli. Sasa na wewe unaweza ukaingia kwa kufanya ofa nyingi kwa wiki, unaweza tukafikisha ofa 1000 na ukaingia kwenye hii list ya wanaolipwa hizi pesa. Sasa hebu turudi kwenye ofa tuangalie hizi ni ofa gani ambazo watu wanafanya. Kama unaona hapa hivyo wamekwambia hii ni ofa ya kuchora box kwenye bidhaa mbalimbali. Sasa hebu tuingie tuione. Na kama unavyoona ikifunguka hapa hivi watakuletea page kama hii, lakini sasa hapa ni Figure 8, kwa hiyo ni website nyingine kabisa, sio clixsense. Kwa hiyo na yenyewe inabidi uwe na account. Uwe na account, inabidi uwe na account. Kama unavyoona ni Figure 8. Sasa hii ni account yangu. Sasa wewe ambao hauna account, ukibonyeza tu kule offer itakuletea pale na utafungua account kwa kujaza email yako na password yako. Sasa kama unavyoona hapa amekwambia draw boxes on product. Kama hapa hivi unavyoona ni quiz mode. Kwa hiyo ni quiz mode. Kwa hiyo hapa hivi wanakuelekeza jinsi ya kufanya hii offer au hii task. Kama unavyoona hapa hivi unaona wanakuambia example watu wanavyochora maboksi kwenye bidhaa mbalimbali. Unatakiwa uchore boksi kwenye product au bidhaa mbalimbali kama unavyoona watu wanavyochora. Yani hapa wanakuelezea jinsi task inavyofanywa, afu baadaye watakupa test ambao ukishaipita hiyo test direct utaanza sasa kuingiza pesa kwa kufanya hizi offer. Kama unavyoona wanakupa mifano mingi. Sasa unasoma maelezo na kisha unachora. Sasa tuanze nifanye test nani moja kwa mfano. Kama unavyoona hapa hivi, wa kwanza, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa usearch hapa, amekwambia uchore box kwenye hiyo product. Sasa itabidi usearch hiyo product kwanza Google uione. Wamekupa link ya direct ambayo ukibonyeza itakuleta page kama hii. Sasa ukishaiona utarudi sasa hapo, wamekwambia in the image do you see rabbit feed foliage. Sasa utabonyeza yes. Sasa ikibonyeza yes itafungua kitu kingine chini kama hicho. Sasa hicho ndio unatakiwa ukiwekee box. Sasa box utaanza kulichora hivi. Ya, kama unavyoona box unalichora hivi, unahakikisha product yote imefiti kwenye hilo box. Unahakikisha product yote imefiti kwenye hilo box vizuri. Haya, kama unavyoona unahakikisha product yote imefiti kwenye hilo box. Hapo pia kuna product nyingine ambayo utabidi ubonyeze hiyo nani ya blue. Ukishaibonyeza basi watakuonyesha hizo product. Sasa utakuja kuzichorea box. Ukimaliza utabonyeza submit. Utabonyeza submit hapo, basi ofa yako au task yako itakuwa submitted.
Sasa watakutumia na marks ulizopata. Ukipata kuanzia 70 utaruhusiwa kuendelea kufanya hizi kazi. Kama unavyoona kazi ni nyingi, sasa ni wewe kusoma na kuielewa na kisha kuifanya. Kazi zipo nyingi kwa leo, zipo kazi kama 17. Kuna zingine ambazo zinalipa hadi senti 6 kusikiliza audio na kutoa maelezo mbalimbali ambayo yako kwenye audio. Sasa turudi nyuma. Sasa tuangalie na njia zingine ambazo unaweza ukafanya ukaingiza hela. Kuna njia ya referral na kuna njia ya kucheza magame na kuna njia ya ClickDocs ambayo hizi hapa. Hiyo ClickDocs utakuwa una download software mbalimbali za kwenye kompyuta na utakuwa unalipwa. Sasa hebu tuangalie njia sasa ambayo unaweza ukacash out au ukatoa pesa yako humu clixsense. Tuangalie njia ambayo unaweza ukatumia kucash out au kutoa pesa humu clixsense. Ya kama unavyoona kuna Payoneer, Skrill na Tango. Alafu hii Payoneer inatumika popote pale duniani. Sasa ni wewe kuingia na ku sign up na hii Payoneer, ukaingiza na Mastercard yako, then unaweza ukapokea malipo yoyote popote pale duniani kwa kutumia Payoneer. Kwa hiyo unaweza uka cash out clixsense kwenye clixsense kutumia Payoneer, na Skrill na yenyewe inatumika popote pale duniani. Ya hii ndo clixsense. Link yake nitaiacha kwenye description kwa mtu atakayekuwa anataka kusign up.